Taarifa kuhusu maendeleo ya zoezi la kuzima moto kwenye mlima Kilimanjaro kama ambavyo tumeendelea kuripoti tangu leo asubuhi, lakini tangu mapema jana mchana mara baada ya kuzuka kwa moto. Kama ambavyo mnaona, tuko kwenye eneo ambalo moto huu uliweza kuzuka jana majira ya saa 7 mchana na ni eneo la Horombo. Moto ulianzia maeneo ya huko chini, lakini hapa tulipo ni eneo la Horombo, eneo ambalo limetawaliwa na vichaka vifupi, si msitu, nasisitiza si msitu, ni eneo ambalo uoto wake wa asili ni vichaka vifupi. Na ndio ambalo lilishika moto tangu jana mchana na moto ukaendelea usiku kucha. Lakini kama ambavyo mnajionea, licha ya moshi uliopo kwa kiwango kikubwa, jitihada ambazo zimefanywa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kupitia watumishi wake askari Park Rangers, lakini wanafunzi mbalimbali ambao wako kwenye mafunzo ya vitendo kwenye mlima huu, lakini wanafunzi kutoka chuo cha wanyamapori Mweka, wenzetu wa jeshi la polisi na kikosi cha uokoaji idara ya zimamoto, lakini pamoja na watumishi kutoka makampuni mbalimbali ya watalii wakiwemo Zara Tours, tumeweza kuunganisha nguvu na kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mnaona eneo hili la mlima kwenye eneo la Horombo hapa tulipo ni mita zaidi ya 6,700 kutoka usawa wa bahari. Kwa kiwango kikubwa moto huu umeweza kudhibitiwa na nguvu kazi ambayo imeweza kufanya kazi hii tangu mapema alfajiri ya leo. Kama ambavyo mnaona moto uliobaki ni vichaka vidogo vidogo ambavyo licha ya kwamba nguvu kazi hii bado imehamia kwenye maeneo mengine, lakini bado wamebaki wapiganaji hapa kuhakikisha kwamba moshi huu hauendelei na kuibua moto mwingine. Kwa hiyo niseme kwa kiwango kikubwa taarifa tulizonazo ni njema na zenye kutia matumaini ya kwamba moto huu hadi muda huu unapoongea majira ya saa 10 takriban jioni, moto huu tumeweza kuudhibiti kwa kiwango kikubwa. Na matumaini tulionayo ni kwamba moto huu tutaweza kudhibiti kabisa kwa kiwango cha zaidi ya 100% itakapofika jioni ya leo. Lakini kama ilivyo kawaida ya mioto kwenye milima, kwa uzoefu tulionao, bado tutachukua tahadhari ya kuweka wapiganaji usiku, ikitokea lolote lile, kichaka kimelipuka, waweze kukabili kwa haraka. Lakini vile vile tumechimba barabara ambazo zitahakikisha moto hauvuki kutoka kwenye eneo moja unakowaka moto kuelekea kwenye eneo lingine. Kwa hiyo tumetengeneza hiyo miraba kuhakikisha kwamba moto hauendelei kuwa na madhara. Lakini nisisitize tu pia kwamba tutaendelea kuwepo hapa kupiga kambi kuhakikisha kwamba hata usiku, kwa sababu eneo hili kama mnavyolishuhudia lina upepo mwingi sana. Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja au nyingine kichaka kimojawapo hakikuzimwa vizuri na baadaye moto ukalipuka. Lakini kwa hiyo tutaweka nguvu kazi kubwa sana hapa kambi usiku kuhakikisha kwamba hali hiyo haijitokezi. Kwenye eneo la utalii kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza tangu jana kwenye taarifa zetu tulipokuwa tukikutana na vyombo vya habari, kama ambavyo mnaona eneo hili ni barabara inayotumiwa na watalii kwa njia ya Marangu, unapita Marangu unakuja Mandara, na hapa tulipo hapo mbele kuna kituo kingine cha Horombo. Kwa kimsingi kwa wageni wanaopanda mlima kupitia njia ya Marangu ndio njia ambayo nayo imehusika na moto huu. Lakini kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza, kama TANAPA tumechukua kila aina tahadhari kuhakikisha kwamba shughuli za utalii zinaendelea, na kama ambavyo mnaona kwenye barabara hii moto huu umedhibitiwa, lakini vikosi vyetu vitakuwa standby muda wote kuhakikisha kwamba watalii wanaopanda na kushuka mlimani hawawezi kupata madhara yoyote yale, kwa maana ya moto huu hauathiri shughuli za utalii. Kwa hiyo bado nisisitize tu kwamba shughuli za utalii zinaendelea kama kawaida, na maeneo haya ambako kuna barabara hii ya kupita wageni tutaendelea kuisimamia na kuweka kipaumbele kikubwa sana kuhakikisha kwamba tunaudhibiti moto huu.
Labda mpaka sasa hivi mmeshaweza kubaini ukubwa wa eneo lililoathirika?
Niseme bado kama ambavyo umeweza kuona eneo hili ni lile baada ya nguvu kazi kukusanyika hapa asubuhi, waligawana maeneo mawili. Eneo hili la ng'ambo ya barabara ya watalii kuja juu kuelekea Horombo, ambapo kwa kiwango kikubwa moto umedhibitika kama mnavyoona, na ndipo tulipo sasa. Na nguvu kazi hii sasa baada ya kumaliza zoezi hili imehamia kwenye upande wa pili kwenda kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu kuuzima kabisa na kudhibiti moto ule, na ndipo hapo sasa na mioshi itakapokuwa imeondoka tutaweza kubaini hasa kwa maana ya Vipimo sahihi ukubwa wa hekari au hectares ngapi zimeweza kuathirika, lakini so far so good, bado ni eneo lenye vichaka vifupi ambavyo kwa nature ya mioto inayotokea mlimani udhibiti wake ni jambo ambalo linawezekana na kwa uhakika kabisa kwamba tutaweza kudhibiti jioni ya leo. Na kwa namna gani, athari gani zimetokea, uoto wa asili, ukubwa, viumbe hai vinavyopatikana huku na mambo mengine yanayofanana na hayo, taarifa kamili hakika tutaitoa hapo baadaye mara baada ya kukaa na kutathmini zoezi zima limeendaje na athari gani zimetokea baada ya kulipuka kwa moto huu hapo jana. Chanzo cha moto huu mpaka sasa hivi, japo tunaendelea kuufanyia kazi, lakini inasadikika ilikuwa ni kwenye kituo cha kupumzikia wageni pale chini WONA, kulikuwa na kitendo cha kupasha moto vyakula vya wageni, na baada ya kufanya hivyo, na unajua ni nyakati za kiangazi, kwa bahati mbaya wale waliokuwa wakihudumia wageni wale, moto ule uliweza kushika kwenye nyasi pembeni na kuleta madhara ambayo yamejitokeza. Na niseme ni tukio la bahati mbaya kwa sababu halikutarajiwa, lakini niseme kama nilivyosema awali, bado tunaendelea kufuatilia kwa kina, ukiachia taarifa hizi ambazo tumezipata hivi punde, lakini tunaendelea kufuatilia na kutoa taarifa kwa kina na juu ya namna hatua tulizozichukua hadi kufikia hivi sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.